Yeah, of course nchi za wenzetu East Coast na West Coast zimekuwa ni nchi ambazo zina limbikizo nyingi sana ama zina stori nyingi sana za wasanii wao ama marapa kutoka nchi hizo. Vifo vyao bana kupigwa risasi ama vifo vinatokana kwa kupigwa risasi. Yeah, of course. Unapozungumzia East Coast na West Coast imecombine maandishi matatu USA plus one kwa namba moja kabisa duniani nchini Marekani. Yeah, of course ni marapa ambao walicheza sana kwenye game ya hip hop music. Huwezi ukawacha kumzungumzia mzee baba kama Tupac Amaru Shakur, kifo chake mpaka hivi sasa kuna baadhi ya watu wanamkumbuka, imebaki tu chata, aidha ni ma t-shirt, kaptula ama pensi ambazo zina chata yake mpaka hii leo. Ukiachana na Tupac Amaru Shakur, kuna rapa kama Nipsey Hussle. Nipsey Hussle alikuwa ni rapa fulani amazing ambaye ana midondoko ya kinyamwezi zaidi, lakini unaambiwa muuaji ambaye ama mtu ambaye alihusika na kifo cha Nipsey Hussle jela miaka 60 amejulikana kutokana na vyombo vya habari mbalimbali kuripoti taarifa hiyo kutoka nchini Marekani. Si mwingine ni James Hansen ambaye amefungwa jela miaka 60 bana, akikutwa na hatia ya kifo ama amehusishwa na mauaji ya kumuua Nipsey Hussle. Ukiachana na stori ya Nipsey Hussle, ni takriban miezi kadhaa imesonga mbele ya rapa ambaye alikuwa na unda au ni miongoni mwa kundi la Migos, si mwingine ni Takeoff. Yeah, pia taarifa ama ripoti za kifo chake ziliripotiwa na jarida kutoka nchini Marekani, si wengine ni TMZ. Mara tu baada ya kifo chake bana, watu wakajiuliza ni kwa nini marapa wengi ama wasanii wengi vifo vyao vinaongoza kwa kupigwa risasi. Yo, drop comment yako moja kwa moja. Lakini tukiachana na nchi za wenzetu East Coast na West Coast, pia ni takriban hata miezi haijaisha pale South Africa kwa Madiba ye haka almaarufu AKA ikafanya vibao kadha wa kadha na wasanii ama artist kutoka nchini Tanzania kama Diamond Platnumz, Joh Makini, Don Baza. Ye pia taarifa za kifo chake zimeripotiwa kwamba amepigwa risasi kwenye hoteli fulani hivi alikuwa akipata huduma akijiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga show nchini mwake kule South Africa. Rest in peace AKA almaarufu Haka. Ye, baadhi ya watu wamezua maoni tofauti mara tu baada ya kifo cha AKA kwamba ni msanii ambaye alikuwa anapenda sana kuweka mambo yake public. Unahisi nao ni njia ama ni sababu ya wasanii kupoteza maisha yao? Kwa sababu Haka alikuwa hata kama akiwa saluni bana na shevu ama ananyoa, lazima atajirekodi video clip fupi ama atapiga picha aposti mtandaoni kwenye peji zake za mitandao kwamba nipo saluni fulani nafanya kitu fulani. Yeah. Akiwa kwenye show akiwa anaenda sehemu fulani lazima atajirekodi kwamba huwa niko mahali fulani nafanya show fulani. Hiyo ni moja kwamba ni njia imechangia kupoteza ama AKA kupoteza maisha. Yes, of course wasanii pia tusione na ushamba unapomuona msanii kama Diamond Platnumz, Harmonize TZ wakitembea ama huenda akiwa anapiga show ama akiwa sehemu yoyote ile, kama ni hotelini wanapata chakula ama kwenye show wapo na mabodyguard. Yeah, sio ushamba moja kwa moja, huenda na wenyewe wanaamua kujihami sababu wanatazama ama wanashuhudia mfano wa wasanii wengine wanavyopoteza maisha. Lakini kama kifo kimeamua kukufuata fresh kabisa, sababu huwezi ukapingana, si ndio? Yeah, kuna baadhi ya wasanii wana mabodyguard wa kutosha, lakini hatuwezi tukasema kama msanii AKA alikuwa hana bodyguard. You know, I don't know, Kiswahili TV, on your TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia moja kwa moja ili wa kwanza kupata updates ambazo tunazidi kukupenyezea kuanzia hivi sasa. Hii hapa ilikuwa ni entertainment stories ambazo zimeweza ku take over in Tanzania na duniani kwa ujumla.